Bwana, bado ufagio linaendelea kupita katika klabu ya Simba na sasa limemfikia yule mwamba ambaye aliimbwa sana katika klabu hiyo, anajulikana kama Deborah Fernandez Mavambo. Of course ni mchezaji ambaye aliwa inspire sana baadhi ya mashabiki hasa wa klabu ya Young Africans ambao pia walitamani kuipata huduma ya mchezaji Deborah Fernandez Mavambo. Sasa taarifa ikufikia kwamba katika lile panga ambalo Simba analipitisha msimu huu, basi limempitia pia Deborah Fernandez Mavambo. Yes. Bwana, kupitia katika page yake ya Instagram, Deborah Fernandez Mavambo ameiaga klabu ya Simba. Sasa taarifa ni kwamba mchezaji wa klabu ya Simba Deborah Fernandez Mavambo ameandika ujumbe wa kuaga klabu hiyo yenye maskani yake mtaa Msimbazi, Dar es Salaam, baada ya kipindi kizuri cha kuwa sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Katika ukurasa wa Instagram, Fernandez amesema safari yake na Simba imejaa kumbukumbu nzuri kuanzia akiwa mchezaji mdogo hadi kufikia mafanikio makubwa uwanjani. Ameeleza namna ambavyo uzoefu wake ndani ya klabu hiyo ulimjenga si tu kama mchezaji bali pia kama mtu binafsi. Anasema kwamba nimepitia safari nzuri kuanzia nikiwa mchezaji mdogo hadi nyakati za mafanikio uwanjani. Nitayakosa mazoezi, mechi na muda nilogawana na wachezaji wenzangu, lakini nina furaha kwa ajili ya changamoto mpya zilizo mbele yangu, aliandika Fernandez. Pia hakusita kuishukuru familia ya Simba, mashabiki, viongozi na club kwa ujumla kwa mapokezi na usaidizi alioupata wakati wote akiwa Msimbazi. Asanteni sana familia ya Simba kwa sapoti yenu katika kipindi chote nilichokuwa hapa. Nitakumbuka klabu hii daima, pamoja na mashabiki na viongozi wote wa Simba Sports Club Tanzania, alimalizia Deborah Fernandez Mavambo. Kwa sasa bado haijajulikana rasmi ni wapi Fernandez ataelekea baada ya kuagana na Simba, lakini mashabiki wa klabu hiyo wamemtakia kila la heri katika safari yake mpya. E bwana, hiyo ndio taarifa kutoka katika klabu ya Simba ya kuachana na Deborah Fernandez Mavambo, na sasa mchezaji huyo ni mchezaji huru.